Kwa hiyo binadamu uadui wake anaweza kubadilika, na siku zote shujaa si yule anayepambana na adui wake akammaliza, lakini ni yule anayepambana na adui wake akambadilisha. Huyo ndo shujaa, kwa sababu kumalizika, anamalizika anayemaliza na anamalizika atakayemalizwa, wote wanamalizika, si ndio? Anayeua atakufa na aliyouawa atakufa. Kwa hiyo mtu akikuua bado hajakumaliza, lakini mtu akikuacha ukaishi kulingana na maadili anayotaka yeye, au na mwenendo anaotaka yeye, au na tabia anazozitaka yeye, basi huyo ndo amekushinda kikweli. Mtu ambaye kwamba amekuacha uishi ni Muislamu, lakini uwe na tabia sio za Kiislamu, huyu ndo amekushinda vita kabisa kuliko yule atakayekuua, kwa sababu mwisho sote tutafanyaje? Tutakufa. Taaddadat alasbabu walmautu wahid, sababu zimetofautiana, lakini kifo ni kile kile. Kuna anayekufa kitandani, kuna anayekufa vitani, kuna anakufa akijidunga unga, wote si wamekufa, lakini sababu ni tofauti. Kwa hiyo saa hizi sisi wengi vijana wetu wamepigwa vita vya kisaikolojia, wameachwa wawe na majina ya Kiislamu, wawe ni Waislamu, lakini tabia zao ni tofauti. Hii ni vita ya kisaikolojia. Sasa hawa maadui ambao kwamba ni wa kibinadamu tunaweza kuwabadilisha kwa kuwafanyia mazuri na kuona tabia yetu nzuri. Ndo Ibn Uthaymeen anasema innal a'mala as-saliha wal akhlaq al-fadila wal muamalata at-tayyiba taftahu quluba al-a'da akthara mimma taftahuhu as-suyuf, hakika amali nzuri na muamala mzuri na tabia njema inafungua nyoyo za maadui kushinda kupambana na wao na upanga. Pale unapomfanyia adui yako mazuri, anabadilika, anakupenda, anakuwa ni mwenye kukuhami. Kwa hiyo hawa tunawaona kwa macho yetu katika binadamu ni maadui zetu kikweli, ndio, lakini tuna matumaini huenda siku za usoni wakabadilika wakawa vipenzi vyetu na wakawa bora kutushinda sisi. Lakini kuna adui ambaye kwamba ni hatari sana, huyo siku zote habadiliki, lazima uwe na tahadhari na yeye.